Licha ya pingamizi zinazokumba mradi huo. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika jiji la Nairobi, Ruto amesema kuwa serikali yake itahakikisha kuwa kwa miaka 5 ijayo Kenya itakuwa na wamiliki wa nyumba milioni 1. Brian Mwai na maelezo zaidi.
Pingamizi za watu kuhusu mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu unaendelea kuchacha nchini, huku wengine wakielekea kotini kupinga ada za nyumba za bei nafuu. Ila Rais Ruto amesema kuwa mradi huo utaendelea ulivyopangwa licha ya upinzani.
Bishop amenisaidia kuniambia ya kwamba jameni, msiniite majina mara Zakayo mara nani. And I want to tell you, I have no problem being called whatever name, so long as I achieve a better destiny for our country.
Ruto amesema kuwa atatimiza ahadi yake ya kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa wamiliki wa nyumba kinyume na wakodishaji, akisisitiza maisha ya Wakenya yatabadilika.
Inua Wakenya wa chini, wale wanalipa rent, tunataka sasa walipe mortgage polepole, badala ya kulipa miaka 20 alafu nyumba bado ni ya county ama ni ya mtu amekupatia, hiyo nyumba inakuwa yako na unaanza kuishi as an owner.
Ruto amesema kuwa anaangazia Kenya kuwa na wamiliki wa nyumba milioni 1 chini ya miaka 5 ijayo.
My commitment is that in the next 5 years we should have a million new home owners in Kenya, so that we can begin to dignify the people of Kenya by making sure that we organize them and we organize their livelihoods and their living conditions so that everybody lives in dignity.
Watu wana wasiwasi kwa hizi manyumba, hawajui ni gani inabomolewa, ni gani inaenda. Ningetaka mclarify kwa sababu kuna wale wameishi hapa kama Bahati, kuna nyumba za city county government wameishi miaka mingi na hawajui kama zinaenda ama ziendi. Naomba uwe na mkutano na wakaaji wa Kaloleni, Mbotela, Jericho, Buruburu na hapa Bahati, uclarify tu ndio watu wakuwe kwa amani.
When we build the houses, that house belongs to you. What you've been paying from the 50s or the 60s is your mortgage. Imeshalipwa. So ile nyumba ambayo tunajenga, tunawapatia, hakuna nyumba si bure, mumelipia. Hizo miaka zote tayari mumeshalipia hizo manyumba. So it is not a free house. Because I'll give you an example, Your Excellency.
Ruto ambaye ameshinda akitetea mradi huo wa nyumba za bei nafuu kila mara, aliutia sheria wiki iliyopita katika Ikulu, akimaanisha kuwa makato ya ada za nyumba yanarejea kuanzia mwezi huu. Mswada kuwa sheria ina maana kuwa kila mwajiriwa na mwajiri wake atatakiwa kukatwa asilimia 1.5 ya mshahara wake kila mwisho wa mwezi. Brian Mwai, Look Up TV.
Na tukiachana na hayo, tume ya kupambana na ufisadi nchini imesisitiza